Msingi wa madai yao ya msingi kwenye kesi hii. Wana madai matatu. Maana mara nyingi wanahabari mmekuwa mkiandika hii kesi kama ni kesi juu ya mgawanyo wa mali, lakini kesi hii waleta maombi Saidi Issa na wenzake wana madai matatu. Dai la kwanza linahusiana na hicho wanachokiita mgawanyo usio sawa wa rasilimali. Dai la pili linahusu wanatoa madai bila kuleta ushahidi wowote wala maelezo yoyote kwamba kuna ubaguzi wa kidini na ubaguzi wa kijinsia katika Chadema, bila kusema huo ubaguzi umefanywa lini, wapi, kikao chipi na nani. Hakuna maelezo yoyote kwenye dai hili kubwa, lakini halina maelezo yoyote. Lakini tatu, wanadai kwamba Chadema imekuwa ikitoa misimamo na maoni ambayo yanataka kuvuruga muungano, lakini hawasemi popote hayo maoni au hayo madai ya kuvuruga muungano yalitolewa na nani, lini, wapi, au hawaelezi chochote. Kwa jambo la kwanza ambalo nataka nilisisitize hasa kwenu wanahabari ni juu ya jina la hii kesi. Si sahihi kusema kama hii ni kesi ya mgawanyo wa mali katika Chadema. Ni vizuri kuanzia pengine leo baada ya kuwa nimetoa ufafanuzi huu mkarejea msingi wa nyaraka za kesi au mkarejea maelezo yetu, mkaiita hii kesi kwa jina lake halisi la hii kesi. Sasa katikati ya kuelekea kwenye kuisikiliza hii kesi, waleta maombi sasa wakaleta maombi ya kutaka hizo nyaraka zote hizo za toka mwaka 2019 mpaka mwaka 2024, miktasari ya vikao vya kamati kuu kwa miaka yote hiyo, nyaraka za kamati kuu ya Zanzibar kwa maana kamati maalum Zanzibar kipindi chote, sekretariat ya chama Zanzibar kipindi chote, nyaraka za mali za chama kwa kila mwaka, nyaraka za ukaguzi, nyaraka mpaka bank statements kwa kipindi chote hicho. Kwa ni mzigo na wigo mpana sana wa nyaraka ambazo wameziomba. Wakili amekwishaeleza kwa muktasari msingi wa mapingamizi yetu, lakini mimi kwa sababu ni sehemu ya walalamikiwa na ni mtendaji mkuu wa chama kwa nafasi yangu kama katibu mkuu, nitumie fursa hii kueleza kwa undani zaidi masuala kadhaa ili walau muwe na uelewa juu ya hoja zetu katika kuyapinga madai yao. Hoja yetu ya kwanza imekuwa ni kuwa nyaraka walizoziomba hawajaonyesha relevance, kwamba zina umuhimu gani katika madai yao. Na katika kuonyesha umuhimu katika madai lazima uonyeshe maombi yako ya nyaraka yawe na mantiki kwa maana ya logic, yawe na common sense kwamba unaomba kitu ambacho kinaleta kweli mantiki, mtu anaona unaomba jambo la maana, na yawe mahususi. Sasa kitendo cha kuomba nyaraka kwa mfano za kamati kuu za kutoka mwaka 2019 mpaka mwaka 2024, manake unachosema kamati kuu ambayo kwa mwaka inakutana mara nne kwa mujibu wa katiba na inaweza kukutana vikao maalum, manake unasema vikao vyote vya kamati kuu ya chama kikuu cha upinzani, eti mitasari ya vikao vyote iletwe hapa mahakamani na iwe nyaraka ya umma katika madai haya ambayo hayana msingi wowote, na hausemi unaomba kikao kipi mahususi kwa jambo lipi mahususi. Kamati kuu ya Chadema kwa mujibu wa katiba kwa mfano ina majukumu 28, yani kazi za kamati kuu ziko 28. Kazi zinazohusiana na masuala ya mali ni moja tu kati ya kazi. Sasa unapoomba miktasari ya vikao vyote hivyo, ina maana kazi zote za chama zilizofanywa hata zisizohusiana kabisa na kesi hii kwa namna yoyote, chama kilazimike kuleta nyaraka hapa mahakamani. Kwa hiyo wameomba nyaraka bila kufuata msingi wa kisheria wa maana ya kwamba kuleta maombi mahususi kwa sababu mahususi, kwa sababu zenye mantiki, ili maombi yao yawe na maana. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya kwanza. Pili, wameomba nyaraka ambazo nyingine sisi si mamlaka ya nyaraka hizo, pamoja na kuwa sisi ni waandaaji.
Kwa maana unapoomba nyaraka kwa utaratibu huo wa discovery, kuombaji wa nyaraka, inabidi uziombe nyaraka ambazo yule anayejibu maombi anazo hizo nyaraka na ziko kwenye mamlaka yake. Wameomba kwa mfano nyaraka ya orodha ya mali za chama za mwaka. Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 33 kifungu kidogo cha pili, chama cha siasa kinatakiwa kila mwaka kipeleke kwa msajili wa vyama vya siasa tamko la mali za chama, orodha ya mali ya chama. Sisi toka mwaka huo 2019 mpaka 2024.